KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP, Zebuu, Zebuu.
KP, KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP, Zebuu.
Da, baby.
Mhm.
Umeniweka hapo juani? Najua hili nimechomeka bala.
Sorry baby, nilikuwa napika pika, alafu nioge kwanza, si unajua tena.
Usijali baby, sasa tunafanyaje? Unajua nimekumisi.
Nimekumisi pia mpenzi, lakini ngoja nikaeke mambo sawa nyumbani kwanza.
Sawa, nenda. Ukishaweka mambo sawa utanishtua. Leo nina kazi na wewe tu.
Mi simu yangu imeharibika baby.
Da, sasa tunafanyaje baby?
Hakuna shida mpenzi, mi nikishaeka mambo sawa nitakubipu kwenye simu ya dada wa kazi, halafu wewe utaniambia tukutane wapi.
Da, hapo sawa.
Sawa, ukiona namba mpya tu imekubipu, ujue ni mimi.
Okay baby, acha basi mimi niende nikaandae andae. Usisahau kunibipu.
Nitakubipu.
Kweli eh?
Mhm.
Mimi nakaa nasubiria simu yako. Ujue leo na hamu na wewe.
Sawa.
No good.
Wow, mme wangu, karibu.
Za hapa.
Nzuri, karibu kipenzi.
Asante.
Karibu baby.
Asante.
Ulikuwa una kiu?
Baby.
Mhm.
Leo baadaye nitaenda hospitali kumwangalia mgonjwa, kwa hiyo naweza nikachelewa kurudi nyumbani.
Nani anaumwa baby?
Kuna rafiki yangu hivi anaumwa.
Rafiki yako yupi baby?
Sasa baby, utawajua marafiki zangu wote jamani?
Okay baby, utaenda saa ngapi?
Muda wote kuanzia sasa. Kuna rafiki yangu hapa namsubiri, akinishtua tu kwenye simu ndo nitaenda naye.
Okay mme wangu, ila kabla hujaenda kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Subiri mara moja mpenzi, nakuja.
Okay. Yes. Sasa baby, yule rafiki yangu ambaye nilikwambia tunaenda wote kumuona mgonjwa ndo amenicheki sasa hivi hapa. Tunatakiwa tuende kuwahi kule. Hilo swala lako mimi nitakusaidia nikirudi, sawa?
Mme wangu, nisaidie kwanza ndo uende.
Baby, tatizo na haraka, muda uko na wagonjwa utaisha kule afa kwa mambo mengine.
Sawa, nenda. Kuwa makini baby.
Baby, au ni jambo gani kwanza ulikuwa unataka nikusaidie?
Mhm.
Kama ni la fasta fasta naweza kukusaidia chapo hapa. Tuwahi, maana kule jamaa anasubiri.
Okay, nimesajili namba mpya ya simu hiyo ambayo nimekubipu nayo sasa hivi. Nilikuwa nahitaji unisaidie kubadilisha PUK, ila kwa kuwa una haraka ya kwenda kumuona mgonjwa, basi nenda, utakuja kunisaidia ukirudi mme wangu kipenzi.
Subiri, subiri kwanza.
Hii namba inaishia na 73 ni ya kwako?
Ya, namba yangu mpya nimeisajili leo.
Msubiri. Kwa hiyo ndio umenibipu?
Ya.
Na message imekufikia?
Ah, hiyo message ya kukutana gesti nimeiona mme wangu. Wewe uende ukamuone mgonjwa, utachelewa, muda utaisha.
Subiri, subiri.
Rafiki yako ndo huyo anakushtua mme wangu. Fanya muende, mtachelewa. Nini unachelewa? Nenda kamuone mgonjwa.
Mimi nimegaili.
Ah, jamani, sio vizuri mme wangu ujue. Nenda kamuone mgonjwa, anakusubiri hivyo.
Mimi nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana.
KP na Zebuu.
Vipi?
Nina shida mwenye hii nyumba.
Una shida na baba au una shida na mama?
Kwani kuna mama humu? Anyway, nina shida na baba.
Sawa. Ngoja nikakuitie.
Karibu.
Ah, boss.
Naam.
Kuna mgeni wako nje.
Mimi?
Ndio.
Ah, okay, nakuja.
Sawa.
Vipi? Unakwenda wapi?
Nimekuja hapa.
Umekuja hapa kufanya nini?
Nina mimba yako. Nimekuja kuishi hapa na wewe ili tuilee.
Njoo kwanza. Wewe unataka kuishi na mimi vipi tena jamani? Kwanza si ungenipigia hata simu.
Sasa kwani kuna shida gani mpenzi? Mbona tulivyokuwa tunakutana kufanya nilikuwa nakuja bila kukupigia simu na ulikuwa unafurahia tu.
Nisikilize nikwambie, tena nisikilize kwa makini sana. Kipindi kile nilikudanganya kuwa sina mke, ila kiukweli mke ninaye. Na kipindi kile ulivyokuwa unakuja hapa ndani, mke wangu alikuwa amesafiri. Na kingine, mke wangu ana mimba.
Hilo utajua wewe. Mimi hapa ndo nishafika.
Wewe mbona mbishi kama kupe wewe? Nimekwambia nina mke, nimekwambia mke wangu ana mimba. Fanya uende bwana, mbona unataka kufanya mambo mengi hapa?
Nimeshakwambia siendi popote. Tutabanana humu humu.
Vipi? Kuna nini hapa?
Ah, mke wangu huyu ni mdada, ni anaomba kufanya kazi za ndani.
Eh? Dada, naomba kufanya kazi za ndani.
Mke wangu, yani kwa hali yako, huyu dada atakusaidia sana kufanya shughuli za hapa nyumbani. Au unaonaje?
Sawa, mwambie ingie ndani.
Ah, twende.
Afu wewe. Kwa hiyo mimi ni mfanyakazi wa ndani, sio?
Sikia, wewe twende kwanza ndani. Wewe unataka mimi leo mimba? Cha msingi kwanza ni kuingia ndani. Ama mambo mengine atajiseti baadaye, sawa?
Sawa, lakini kumbuka na mimi nina mimba. Kwa hiyo hizo kazi siwezi kufanya, badala yako utafanya wewe.
Nifanye mimi wewe una kichani nini?
Basi kama ni hivyo namwambia mkeo kuwa nina mimba yako.
Ah, basi na wewe twende ndani kwanza, achana na hizo habari, sawa? Twende.
Karibu jamani. Ngoja nikuonyeshe basi mazingira ya jikoni.
Mke wangu, unaonekana umechoka sana. Acha mimi nikamuoneshe tu, hamna shida.
Asante kwa kujali mume wangu.
Unanifanya mimi mjinga eh? Naona unampetipeti mkeo mbele yangu.
Okay, unatakaje sasa?
Na mimi pia nina mimba, nahitaji kupetiwa petiwa.
Wewe una kichani wewe. Sasa nitakupeti vitu vipi na nimekwambia na mke mundani?
We! Usinifokee. Kama ni mimba hata mimi ninayo. Au nimwambie tena, usinichanganye kabisa.
Okay, sawa.
Baby!
Yes baby. Umeona eh? Hii hapa ni chupa ya chai. Utakuwa unatumia kuwekea chai na vitu vingine. Hii hapa blender, utakuwa unasagia matunda kutengenezea juisi. Kuna vikombe hivi hapa vya kuwekea chai. Kuna hii hapa hii ya kuwekea kwenye bagia mandazi na vitu vingine. Sawa. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi kisawasawa. Unafanya usafi vizuri, unadeki vizuri, unasafisha vizuri, unaweka mazingira mengine yote safi, sawa?
Dada, kuna sufuria chafu iko hapo nje. Naomba uichukue, uisugue vizuri kisha unibandikie chai.
Mke wangu, lakini hiyo sufuria ya nje si ni chafu. Kwa nini situmie hizi safi kukuchemshia hiyo chai?
Bana, mimi sitaki kwenye sufuria nyingine. Chai ikipikwa mule mimi ndo naona tamu.
Mke wangu, hiyo mimba yako inakupelekesha.
Sio mimi, mwanao ndo anataka hivyo.
Okay, dada, afanya kama alivyokuambia.
Hiyo sufuria iko wapi?
Njoo nje nikuoneshe. Sufuria ile pale.
Kaileta.
Sasa ukaichukue.
Mwanao ndo anataka.
Shika shika.
Osha hiyo sufuria.
Mimi ndo nioshe?
Kwani mimi nimekuja kuwa dada wa kazi hapa? Wewe ndo umeyatimba. Sasa kazi za umu zote za ndani utazifanya wewe.
Unajua unazingua wewe.
Mimi au wewe? Basi wacha nimwambie mkeo kama mimi ndo mke mwenzio.
Okay, sawa sawa sawa. Acha wewe hivyo nitaosha. Osha vizuri hapo eh. Suza kabisa vizuri, mke wangu anataka anywe chai nzuri kwa hiyo sufuria maana naipenda sana.
Dada, chai bado?
Bado.
Basi ukichemsha utaweka kwenye chupa, nitakunywa kesho.
Sawa.
Bebe, twende tukalale.
Tangulia mke wangu nakuja. Niko namuelekeza mgeni baadhi ya vitu vichache tu hivi.
Basi sawa, usichelewe.
Okay baby.
Mume wangu.
Eh?
Bado.
Baby, mbona mikono yako baridi hivi? Ah, yaani ulivyonishika na wewe mikono yako baridi mimi hata usingizi umekata. Ngoja nikamwonyeshe dada chumba chake cha kulala. Sawa?
Sawa. Okay, mke wangu. Mimi naenda kazini, tutaonana baadaye.
Sawa.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Unakwenda wapi?
Naelekea kazini ila nimekuja hapa kukushukuru. Yaani umeigiza vizuri sana kiasi kwamba mke wangu amekuwa kama boya, haelewi chochote kile kinachoendelea.
Kweli eh?
Yeah, yaani tukiendelea hivi utafurahi. Nitakupa kila kitu na tutaelea mimba yetu bila yule boya kugundua chochote.
Jamani.
Yeah.
Nani? Mimi dada yako. Dada nakuja. Karibu. Kumbe wewe ni mjamzito?
Dada.
Anyway, tutazungumza baadaye. Nenda sokoni, kalete spinach fungu 4, parachichi, nataka na nyanya, nyanya chungu, bamia, hoho, karoti, kitunguu maji. Utachukua na siagi, jamu, sukari na chumvi. Chumvi utachukua pakiti 2.
Sawa, lakini wacha nimalizie kukunja nguo kwanza.
Hapana, nenda kwanza afu kirudi utaendelea. Kuna bodaboda yuko hapo nje anakusubiri.
Okay.
Njoo basi.
Sawa mpenzi, nije chumba kipi?
Chumba kile kile tunachokutanaga siku zote.
Iko chumba sasa hivi si ndo anachokaa dada wa kazi?
Ndiyo, ila nimemtuma sokoni na nimemwambia yule bodaboda anayempeleka amcheleweshe kidogo.
Sawa, nakuja.
Vipi?
Mtoto wako amekumisi. Yaani mume wangu kanikera kuleta msichana wa kazi humu ndani. Tutakuwa hata hatufanyi mambo yetu kwa uhuru.
Au tuwe tunaenda kufanya kule chumbani kwako?
Chumbani kwangu haiwezekani. Mume wangu anaweza akarudi ghafla akatukuta. Bora tufanyie huku kwenye chumba cha msichana wa kazi. Najua hawezi kuingia.
Na sasa hivi mume wako yuko wapi?
Limeenda kazini huko.
Ameenda kazini? Na mbona getini hajapita?
Hajapita? Sasa atakuwa wapi?
Niko hapa pumbavu.
Wewe mpuzi, kumbe unanichiti na mlinzi eh?
Wewe mpuuzi, kumbe unanichiti na dada wa kazi.
Okay, kwa hiyo hii mimba ni ya mlinzi.
Na ile mimba ya dada wa kazi ni ya kwako.
Sema kimeumana.
Wewe mlinzi vipi?
Kimenuka.
Nini?
Kimenuka huko ndani. Kimenuka.
Kimbia fasta, toka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia.
Zebuu, kwa nini umebeba mimba ya mlinzi Zebuu? Kwa nini? Kwa nini?
KP, kwa nini umempatia dada wa kazi mimba? Kwa nini? Kwa nini lakini?
Kudadiki.
Kuna deja.
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
Baby, nawaona huku mtandaoni mnavyojiachia, mnavyojishaua.
Eh.
Nasemaje?
Eh.
Leo tutawapiga nyingi. Yaani leo tutawafunga mme wangu. Hey.
Ah, wapi? Sahau kitu kama hicho. Leo tunawapiga goli nyingi sana.
Sawa, tubeti.
Sawa, nakusikiliza.
Sikia, mtu ambaye timu yake itafungwa atachapwa bakora kulingana na idadi ya magoli waliofungwa.
Ehe. Ndio. Sawa, hakuna shida. Na hakuna kubadili ahadi hata itokee nini. Na pia tusije tukalaumiana kwa sababu mimi sitakuonea huruma, nitakutandika bakora kisawasawa.
Baby, yani labda wewe ndio usitimize ahadi.
Eh. Sasa sikiliza. Nataka kuongezea sasa. Endapo timu yetu itafungwa na nyinyi makolo, mimi hapa nakuahidi nitapika humu ndani wiki nzima na nitaosha vyombo wiki nzima na sitapinga hiyo ahadi wala kuifuta hata itokee kitu gani.
Baby, kweli?
Sure, ahadi yangu ndio hiyo na haitakuja kupingwa na chochote.
You sure?
I'm sure.
Okay, mme wangu.
Yeah.
Mimi natunza risiti.
Eh.
Nakwambia baadaye tusije tukalaumiana.
Hakuna cha kulaumiana nakwambia. Hakuna cha kulaumiana.
Una uhakika?
I'm sure, na uhakika.
Tupinge.
Tupinge. Eh. Sawa. Tutaona.
We kazee, leo sintokuwepo kwenye kijiwe cha kahawa. Nimekuja Dar es Salaam kwa mtoto wangu wa kiume maeneo ya Kimara Mwisho.
Wacha we, kumbe na mtoto mjini na usemi.
Unanichukulia poa? Mimi nina mtoto wa kiume, dume shababi haswa. Lipo limeoa huku mjini, sio kama hiyo mitoto yenu inayoishia kuchakalia vilabuni kijijini.
Sawa sawa, si utarudi leo?
Hapana, nitarudi wiki ijayo, maana kwa mtoto wangu ni mbali kidogo. Hapa yenyewe nitafika usiku, kwa hiyo siwezi kurudi leo.
Haya sawa, wasalimie wote huko.
Shinikizo la Chama na kuweka pasi kwa Ibrahim Abdullah Bacca.
Nini sasa baby, acha hasira bwana, mchezo unahitaji hasira huu.
Sukae huko kwanza.
Mpira Baka unakwenda nje, ni kurushwa kuelekezwa Yanga. Huko ni mgumu sana kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Boko mchezo miliki wa mpira kwa Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli.
Baleke!
Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge. Kila mtu ile harufu nzuri wapewe Simba.
Baby, unaona goli lile?
Sasa baby, muda wa kutimiza ahadi yetu umefika. Kama unavyoona matokeo yale pale ubao unasoma, si ndio eh? Sasa hivi nenda kaoge, jiandae, tunakuja kutimiza ahadi yetu. Nikutandike bakora zako kisasa, ukimaliza unipikie. Mimi naenda nje kufuata fimbo, wewe nenda kaoge.
Haya, wewe utopolo, kamata hapa.
Karibu. Karibu baba.
Karibu baba mkwe.
Asante.
Kaa mume wangu, kaa.
Hamna shida.
Kaa baby, kaa.
We vipi? Mbona ukai?
Hamna baba, niling'atwa na nyigu kwenye makalio huko.
Uling'atwa na nyigo eh?
Haya jamani, mimi njaa inaniuma. Japokuwa nimekuja bila taarifa, naomba mnifanyie mpango wa chakula.
Sasa sikiliza. Nataka kuongezea sasa. Endapo timu yetu itafungwa na nyinyi makolo, mimi hapa nakuahidi nitapika humu ndani wiki nzima na nitaosha vyombo wiki nzima na sitapinga hiyo ahadi wala kuifuta hata itokee kitu gani.
Baby.
Mkitufunga.
Jamani, njaa inaniuma.
Karibu chakula baba.
Shabash!
Unakwenda wapi? Baba ajala, toa vyombo ukaoshe.
Hey, Meu!
Halo.
Bora umenipigia. Si umesema unarudi wiki ijayo? Kuna mzigo nataka nikuagize.
Nimegaili, narudi leo leo bwana. Mwambie bwana Mangungu aniekee vikombe 20 vya kahawa na stress. Hata akilala amwachie mtoto wake.
Amka baby. Umeamka baby? Aya, tuangalie kwa pamoja muda wa goli lile.
Baleke!
We, unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama.
KP, Zebuu, Zebuu, KP, KP.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP.
Vipi baby, mbona usiku usiku? Kuna tatizo?
Kwani napangiwa muda wa kuja kwako au?
Karibu, pita.
Zebuu, ulikuwa unaongea na nani saa 6 za usiku? Tena kwa muda mrefu sana.
Nilikuwa naongea na mama.
Ulikuwa unaongea na mama eh?
Ndiyo.
Okay, na jana nilikupigia saa 7 za usiku. Ulikuwa unatumika mfululizo muda mrefu sana. Ulikuwa unazungumza na nani?
Baby, nilikuwa naongea na baba.
Zebuu, unaniona mimi ni mpumbavu, si ndio? Kesho nitakupigia utaniambia kwamba ulikuwa unaongea na shangazi, si ndivyo?
Asa kipi hapo kinakufanya unakuwa mgumu kuelewa KP wangu? Au nimpigie baba simu hapa sasa hivi muulize kama nilikuwa siongei naye?
Zebuu, unajua kabisa siwezi kuongea na baba yako na ndio maana unajidefense, si ndivyo?
KP, na kwa nini hauwezi? Wakati baba kila siku anataka nikupeleke akakuone, lakini hutaki, unapiga chenga, mara nitaenda leo, mara nitaenda kesho. Kama unanipenda kiasi hiko, twende nyumbani ujitambulishe.
Acha kunitoa nje ya reli Zebuu. Unataka nije kwenu kujitambulisha na majanga yenyewe ndo kama haya. Unaongea na simu hadi saa 8 za usiku, si ndivyo?
Baby, kama unielewi basi mi nimechoka, nasikia usingizi. Okay, utalala hapa au narudi kwako? Nijibu KP.
Okay, nitalala hapa.
Okay, twende. Karibu baby. Baby bana, tupumzike. Sasa hivi saa 8 usiku, ushakuwa mkubwa huu. Tulale, haya mambo mengine tutazungumza kesho. Tizama, usiku umekuwa mkubwa sasa hivi saa 8 hii, tuko macho.
Sawa.
Pita ulale.
Karibu chai mpenzi.
Asante.
Bebe,
Yes.
unaonekana una mawazo, bado unawaza yale yaliyotokea jana?
Hapana, niko sawa.
Okay. Kunywa chai.
Thank you.
Baby, samani. Shoga yangu, yule jamaa amenitumia message hapa sasa hivi, anataka tuonane baadaye mchana. Kaniambia nifike kwake kabla jua halijazama. Yaani huwezi kuamini shoga yangu, huyu naye kaja hapa toka jana usiku. We, yule jamaa lazima nionane naye, huyu nitajua jinsi ya kumchenga. Aya basi shoga yangu, kata simu asije akatushtukia. Yupo huko. Aya, baadaye baadaye.
Vipi baby?
Najisikia vibaya baby, tumbo kidogo linanivuruga.
Oh, pole mpenzi.
Asante baby. Endelea kula.
Ah, mimi nakula mbona? Hamna shida. Baby. Mbona umependeza hivyo?
Kweli baby? Asante, naenda kwenye kikoba.
Oh, naweza kukusindikiza?
He, baby, mpaka kwenye vikoba? No baby, kule huwa tunakutana na wanawake watupu. So we pumzika, cheki cheki movie, then mimi sintochelewa kurudi. Sawa baby?
Okay, utanikuta na kusubiri.
Okay baby, love you. Mwah. Bye.
Okay, bye. Oya Kisai, umefika wapi babu?
Nipo huku chini maeneo ya dukani kwa Mangi.
Fanya haraka mwanangu, ndo anaondoka, fanya haraka.
Poa poa, nakuja hapo dakika 0.
Poa poa poa.
Babu, mwenye macho haambiwi tizama. Kudadeki twenzetu pale pale Kisai. Leo ndo atajua mashetani ya Kigoni yapoje twenzetu.
Karibu sana nyumbani mume wangu mtarajiwa. Kwa kipindi kirefu umekuwa ukiogopa sana kuja nyumbani kwetu. Lakini leo katika siku yako hii ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako, nilijua tu lazima utakuja. Na pia nimeichagua siku ya leo kama utambulisho kwa familia nzima. Karibu sana kipenzi changu. Huyu hapa ni babangu kipenzi, anaitwa Mr. Dibozi Manuva. Huyu hapa ni dadangu, anaitwa Sheila, na yule pale ni kakaangu anaitwa Liko. Yule pale ni kakaangu mkubwa anaitwa Suraj. Wow. Yes, hawa hapa ni wadogo zangu, mmoja anaitwa Nora na mwingine anaitwa Karen. Karibu sana nyumbani baby. Meet my family.
Ulikuwa unajua hii kabla?
Ya, ndo maana halisi ya surprise. Shemeji alinipanga mchongo mzima mapema tu, kwa hiyo nilikuwa naelewa kila kitu yani.
Kijana, karibu sana nyumbani mkwe wangu mtarajiwa.
Asante.
Kwa muda mrefu sana binti yangu amekuwa akinipa taarifa kuhusu uwepo wako. Leo nimefurahi sana kukuona hapa nyumbani. Karibu sana.
Asante baba.
Naam kijana, karibu sana nyumbani kwetu. Nyumbani kwa kina Zebuu ndo nyumbani kwenu pia. Usiwe na shaka hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote, ukija hapa utakuta mashemeji zako, utakuta wakwe zako, eh? Kuwa na amani bwana. Kubwa kabisa la msingi ambalo hupaswi kulisahau ni wewe kuja na wakubwa kuchukua chombo hapa rasmi, jamani, au unaongopa? Maana nimepata taarifa zako umekuwa una hofu hofu, una hofu kuja, una hofu nini, na yote haya yanatokana na kwamba bado hujataka kujirasimisha.
Jamani, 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 jamani.
Hivyo kijana, unakaribisha sana.
Mambo asiwe mengi. Muda wa keki huu.
Kaka mkubwa huyo.
Muda wa keki huu. Keki ikatwe iliwe.
Naam, karibuni sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear KP. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear KP. Happy birthday to you.
Nimefurahi kukuona baby.
Kweli nimefurahi pia. Kumbe ni mzuri hata kwenye live, sio kwenye picha.
Acha mambo yako, hata wewe unaonekana uko handsome.
Yeah, si unajua money talk, na ukiwa na pesa hata muonekano wako unajitosheleza kujieleza.
Yeah baby, ila mbona umelala na suti?
Unajua mimi nimezoea kuvaa suti, jambo ambalo linaniathiri sana. Hata wakati wa kulala huwa najikuta nimelala na suti.
Oh, but baby, hausikii joto?
Hapana, nyumba yangu mimi ipo karibu na ufukwe na chumba changu hiki kipo gorofani, lakini vile vile kuna full AC humu ndani, so sio rahisi joto kupenya.
Oh, wow. So lini utanikaribisha kwako mpenzi?
Mi nafikiri kwanza to meet open space, tujuane, and ujue vingi kuhusu mimi, nijue vingi kuhusu wewe. Kisha baada ya hapo utanitembelea nyumbani au tutakutana sehemu nyingine yoyote.
Hata mimi nilikuwa na mpango kama huo baby. Maana mwezi wa pili huu sasa tunadate tu online bila kuonana.
So kesho utakuwa na muda kipenzi, tukutane somewhere.
Kesho sina uhakika sana. Kozi hapa home kutoka kwangu ni mtihani mpaka nimwage dadi. Na mara nyingi dadi hapendi nitoke nje ya geti. Na nikisema nitoke tu hivi hivi, nje kuna walinzi wengi, hawawezi kuniruhusu nitoke.
Sasa tunafanyaje baby?
Okay babe, ngoja niandae mazingira then nitajua nini cha kufanya.
Okay baby, jitahidi basi upate nafasi, tuonane, tukaspend money.
Okay baby, love you.
Okay, I love you too.
Bye.
Poa.
Umeongea sana na simu mpaka imepata moto yani.
Shoga yangu na wewe, kwani mimi ndio natengeneza mazingira ya kumiliki simu nzuri kama hiyo ya kwako? Au nafikiri mimi nasikia raha kila siku kuja kukuomba simu?
Hata kama shoga wangu, lakini hata wewe smartphone si unayo?
Ninayo ndio, lakini haipigi video call vizuri. Mtu mwenyewe ninayezungumza naye hapa anaonekana ni mtu mwenye hela zake. Hivyo na mimi lazima nijifanye wa kishua kidogo.
Heshima yako mzee.
Heshima yako? Sikia kijana, heshima pesa tu. Mimi hapa nimekuja nimefuata swala hili moja, nataka kodi yangu. Nimekusikia muda mrefu sana unazungumza na simu kuhusu habari za pesa pesa hapa.
Lakini mzee Kimbede, mtu kuzungumzia swala la pesa haimaanishi kwamba nazo. Mimi mwenyewe najitafuta mzee wangu, pesa zimekuwa ngumu kweli kweli.
Usinipigie porojo zako za kila siku hapa. Ninachohitaji ni kodi yangu. Wewe wezekani huu mwezi wa 4 unanizungusha, kila nikija unanizungusha tu. Sasa nasemaje? Kama umeshindwa kukaa humu ndani, naomba ulipe pesa zangu kisha uhame. Wapangaji wako wengi pumbavu.
Kodi ya nyumba inapanda kila mwezi, ili mradi tu waseme, mara mkatie umeme.
Sasa shogangu, kesho ndo safari yenyewe. Nataka nikaonane na wewe PJJ mwenyewe. Umeona? Nataka lazima kile kioni chako fulani kile kinabana hivi. Na simu yako pia itabidi uniachie niende nayo.
Shoga yangu, hadi simu?
Sasa nataka mimi nikaibike na ile simu yangu ambayo imepasuka pasuka kama nini. Ukiswipe hivi unahisi kama inakukata kidole.
Basi sawa shoga yangu, nini kingine unataka?
Kingine mwanangu, utaniachia vile viatu vyako na cheni kama unazo.
Hem, njoo ndani kwanza.
Baridi.
Mwanangu we. Nguo hizi hapo hizo, viatu vipo. Kwa jichagulie mwenyewe unaotaka.
Ah, da. Fresh mwanangu, sema nini? Utaniazima hata shati hivi, suruali na viatu.
Haina shida. Sema vieni ndio sio vitu vyangu sasa.
Ah, vieni wewe una?
Hapana.
Da, basi fresh hata viatu na shati mi baridi.
Situmii. Haina shida mzee. Sema safari umejipanga mwanangu. Hiyo pisi ikoje kwanza?
Ah, pisi fulani mwanangu hivi ya kishua nimeopoa mtandaoni. Sasa yule mtoto kwa kuwa akishua si unajua sitaki kwenda kuonekana kinyonge, ndio maana nataka nijipigilie nikienda pale asinione mchovu babu, si unajua tena.
Nakubali mwanangu. Kwa mna miti lini?
Kesho mapema tu mzee wangu.
Ah? Usiniangushe mzee.
Sikuangushi shoga yangu mie tena.
Haya shoga yangu, niachie kiporo hicho na mimi. Utamaliza eti.
Na usipangalia namaliza kweli. Nina lengi hatari. Toka jana mchana sijala.
Kwa nini tena?
Wa? Kula dagaa kila siku linachosha shoga yangu.
Ni kweli.
Ah.
I say, yani uko vile vile kama unavyoonekana kwenye picha, hauna tofauti yoyote kabisa.
Kweli?
Mhm.
Asante. Hata wewe muonekano wako uko vile vile, yani hauja change kabisa.
Ah, lakini nimefurahi sana kuonana na wewe I say.
Nimefurahi pia. Ehe, mbona umeagiza soda? Nilidhani labda nitakuta umeagiza Jack Daniel, Hennessy or something.
Unajua baby, hivyo vinywaji kama Jack Daniel, sijui Hennessy, whiskey ni vinywaji ambavyo havikosekani kwenye friji yangu pale nyumbani. Kwa mara nyingi huwa navinywa, so nikipata sehemu time ya kuja sehemu kama hizi na kunywa vinywaji ambavyo kwenye friji yangu huwa sina kama hivi, kwa sababu siwekagi kabisa kwenye friji yangu mara kwa mara. Yeah.
I like it. Yaani ujue nini? Yaani ni kama sisi tu. Ujue babake toka Europe huwa anaagiza kabisa makampuni analeta vinywaji pale nyumbani. So, nakuelewa.
Yeah. Fanya basi nawe uagize kinywaji hapo.
Maybe maji, cause kabla sijaja hapa nilikunywa waini kidogo nyumbani. Na pia mi sijazoea kunywa maeneo kama haya. Unajua tukitokaga na dadi huwa anatupeleka Serena Hotel, Kilimanjaro Hotel au Rotana. Yeah, so sehemu kama hizi mi sijazizoea kabisa.
Yeah, you know what baby? Hizo sehemu pia mimi nilikuwa naendaga unajua. Na hata kabla ya kuja hapa niliwaza pia tuende mimi na wewe. Ila kuna kitu kimoja kilinitokea mara ya mwisho, nakumbuka nilikuwa natoka Serena Hotel. So nilivamiwa na majambazi. Na kwenye gari nilikuwa kama na milioni 28 hivi, kwa wale majambazi wakazichukua. You know what? Tangu siku hiyo baby nikajifunza kitu kwamba sitaki kwenda sehemu za gharama sana, yani sehemu za kunywa kunywa hivi na starehe, ile sehemu kama hizi ili watu wakiniona wasigundue kama mimi na hela, you know? Yeah, hivyo baby.
Oh, pole jamani.
Usijali baby, ni pesa ndogo sana hizo.
No, mi nakupa pole kwa sababu ya kuvamiwa na majambazi, sio kwa sababu ya kupoteza milioni 28. Of course, ni pesa ndogo sana, yaani haifiki hata ada yangu ya tuition.
Yeah, sema baby, nimefurahi sana kuonana na wewe. Unajua watoto wakishua kama wewe sio rahisi kutoka, ila wewe umetoka kwa ajili yangu.
Yeah, yani nimepata shida kutoka kweli kipenzi. Kwa sababu pale kwetu kuna wafanyakazi 9, walinzi 8 na CCTV kamera 16. Hivyo nimechomoka pale bila kitu chochote kugundua kama nimetoka. Yaani CCTV kamera zijaniona, nimewatoka na watu wote wajaniona. You see?
Such a brilliant girl.
Yote hayo nimeyafanya kwa ajili yako mpenzi.
Yani waongo wao, waongo wao, waongo wao, tena waongo wao.
So baby, mi nahitaji kurudi nyumbani sasa kabla sijamkuta dada amerudi. Maana nikimkuta tu nyumbani kabla yangu, atanipa adhabu ya kuosha magari yake yote 10.
Unajua baby, mimi nilimwambia dereva wangu ikifika mida hii aje atufuate hapa kuchukua kupeleke nyumbani, lakini naona hadi sasa hivi hajafika, sijui itakuwa kutana na foleni.
Itakuwa amekutana na foleni.
Ko vipi sasa tunafanyaje? Tamsubiri au nikurequestie bodaboda ikupeleke nyumbani?
Baby.
What?
Yaani mimi ndo unanidharau kiasi hicho? Unanichukulia mimi ni wa kupanda bodaboda? Listen baby, bodaboda, daladala ni vitu ambavyo mimi sijawahi kupanda kabisa kwenye maisha yangu.
No baby, umeninukuu vibaya. Unajua hata mimi target yangu yule dereva aje kutufuata na Subaru, ila ndo hivyo ameishia kwenye foleni, amekwama huko.
At least hiyo Subaru, japokuwa home kwetu pale ni gari ya kuendea sokoni tu.
Okay, nataka nikupe pesa ya taxi utangulie, maana mi siwezi kuondoka hapa mpaka dereva wangu aje.
Sawa, fanya hivyo baby, mimi nataka kuwahi.
Okay, so taxi kutoka hapa hadi kwenu Masaki uko ni shilingi ngapi?
50,000.
50,000, sio 15,000?
No baby, something kama 50,000 hivi, cause mi nataka nipande gari quality, sitaki kuchukua hizi gari za kawaida.
Ah, okay, unajua pale kwetu Mbezi Beach waga naenda kwa 15,000, ndio maana ulivyoniambia hivyo nikarelate, but haina shida, acha nikupatie 50,000 ufanye utaratibu wa usafiri, cause pesa kwangu sio shida kabisa. Yeah, panda hapa unachukua taxi hadi Masaki nini. Take this baby.
Thanks baby.
Okay, basi mimi namsubiri dereva wangu hapa aje anifuate. Unaweza kaenda.
Okay, bye.
Bye baby.
Bye.
Hapa hadi Masaki 50,000. Hapa hadi Masaki si 15,000 jamani, tena ukilialia kwa dereva hata 8,000 anakupeleka. Hiyo 50,000 tangu lini? Sema yela atailipa kudadadeki, nikikutana naye geto yela atailipa. Yaani nguo tu ndugu yangu ndo kama unadai roho. Nakuja ndugu yangu, ndo nipo kwenye kituo cha daladala hapa. Chap tu wewe. Nipo kituoni hapa. Vipi huku ndo Masaki?
Vipi? Na wewe hapa ndo Mbezi Beach?
No, mi dereva wangu kaniambia nije kumsubiri hapa kituoni.
Oh, na mimi dereva taxi nilimkodi ameenda kuweka mafuta sheli. Hivyo ameniambia nimsubiri hapa kituoni.
Okay, basi tuzidi kuwasubiri.
Vipi? Mbona dereva wako afiki?
Na wewe mbona dereva taxi wako aje?
Anakuja.
Na mimi kaniambia nakuja.
Tuliozoea jiji tunasema ngoma draw, na una seti mambo mengine yende kwenye mtandao.
Oya. Sema nini? Tupande daladala mwanangu, tuwahi makwetu, tuache upuuzi.
Eti?
Tuendele pale.
Watu wapo nyomi inaonyesha kama ni msiba, ila wote wamenuna design kama hawajashiba.
Sina shaka ushafika Buza.
Kuna mchizi napishana naye ana tattoo kubwa ya karoti, ana nyingine ya sangara chini ya magoti.
Buza.
Kuna bi mkubwa anakula ugali chapati, kuna dem kavadela juu ana shati, mwingine left ana ndala, right ana buti, kwenye transformer amelala huku ana chati.
Buza. I say Buza. Hapo ndo Buza. Da Buza. Mzee hapo ndo Buza.
KP na Zebuu.
Kwa hiyo leo hatupiki mume wangu.
Kwani chakula cha jana kimeisha?
Kwa mimi siku nzima leo nishindie kiporo.
Unataka ukakimwage? Haujui kama kumwaga chakula ni dhambi Zebuu? Na hata kama ukipika chakula kingine, hiko cha jana atakula nani sasa?
Bwana, hebu acha kunichekesha bebe. Wewe sema tu una hela bwana nikuelewe.
Kwa mpaka niseme vitu vingine si unajiongeza tu nawe.
Basi mume wangu, wahi kazini. Mwenyezi Mungu akujalie upate pesa.
Amina amina mke wangu, na kama unavyojua nikipata mimi ni sawa sawa umepata wewe. Hivyo wacha nikatafute na kuhakikishia kesho utakula vizuri.
Sawa mume wangu, kazi njema. Urudi salama.
Asante mke wangu, na ushinde salama.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Oe, inakuwaje mzee wangu?
Fresh mzima?
Ile ile babu.
Ah, kama kawa.
Ah, shega.
Naona upo mwanangu.
Nipange.
Ah, sina jipya mwanangu, nimekupigia tuje tupige pige story mwanangu, maana tangu asubuhi hadi muda huu hakuna mteja yeyote aliyekuja, hata wadawa mwanangu.
Ah, mzee wangu unashindwa kuwa mvumilivu, ungesikilizia tu. Si unajua mida ya kuangalia movie waga jioni, watu wakitulia na familia nini.
Ah, hamna mwanangu. Tatizo leo pia sio siku nzuri ya kuuza movie. Unajua siku kama Jumatatu hivi Jumanne ndo movie zinakuwa mpya mpya zimetoka, kwa hiyo wateja wanakuwa hivi shazi. Lakini leo sio siku nzuri.
Kwani leo watu hawatizami movie? Wangetizama tu mzee wangu, ungevumilia, wangekuja tu.
Ah, lakini hamna shida, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Unamaanisha nini Mswahili?
Namaanisha nini? Si umekuja ndugu yangu hapo, unajua mna hata buku mbili buku tatu sikosi.
Mungu wangu, laiti ungejua hata usingesema chochote. Unajua nini? Yaani niko peche ya lolo ndugu yangu, yaani kiufupi niko sharubu ile mbaya yani.
Da, mwanangu umeamua kunikazia au vipi?
Hamna mwanangu, sijaukazia, we damu yangu na nijuaga nikiwa nazo.
Karibu.
Mambo zenu?
Poa tu mzima.
Poa, karibu.
Njoo ukae. Karibu dadangu.
Ah, sorry. Wewe ni muhusika hapa?
Ya, mimi ni muhusika hapa. Kuna movie nyingi tu, kuna bongo movie za Kihindi, movie za Kituruki, za
Ah, mimi sihitaji movie.
Unahitaji nini?
Ah, in short, una movie nzuri sana na za kuvutia, lakini tofauti na movie, kuna kitu kingine kimenivutia hapa kibandani kwako.
Kitu gani?
Wewe hapo. To be honest, nimekuwa nikikuona mara nyingi nikiwa napita njia, na mara zote hizo ninazokuona moyo wangu huwa unalipuka.
Mimi?
Kwa hiyo nimeona si vyema niendelee kuteseka, ni bora nije nikwambie ukweli.
Haya sasa mapya. Yaani kama kwenye movie vile.
Ah, please we mkaka, usinifikirie vibaya, naomba unielewe. Najua kwa tamaduni zetu si vema msichana kumwambia mvulana maneno kama hayo, lakini
Kwanza nashukuru kwa kuwa umekuja kunieleza hisia zako. Sio jambo baya kupenda. Ni haki ya kila mwenye moyo wa damu na nyama kutamani na kupenda. Lakini kwa bahati mbaya dadangu, umekuja kueleza hisia zako eneo ambalo silo, kwa sababu mimi tayari nina mke wangu.
Please, nipo tayari kuwa hata mchepuko wako. Please, naomba nipatie nafasi.
Dada, nina moyo mmoja tu, siwezi kupenda wanawake wawili. Naomba unielewe kwa hili pia, nampenda mke wangu na sipo tayari kumsaliti.
Please, nipo tayari kukupatia pesa endapo kama utanikubalia.
Sikia dadangu, thamani ya mapenzi ni kubwa kuliko hizo pesa zako. Sihitaji pesa zako. Nimekwisha kuambia kwamba nina mwanamke wangu na ninampenda sana. Hivyo naomba uondoke kabla sijakujazia nzi hapa.
Okay.
Hizi ni namba zangu. Endapo kama ukibadilisha maamuzi utanipigia.
Sina muda wa kukutafuta.
Basi sawa.
Ondoka bana.
Oya mwanangu, imekuwaje yule manzi?
Si yule dem bwana anakuja kunitongoza tongoza rafiki yangu, anafikiri mimi ni mwepesi kiasi hicho.
Asa mwanangu, si zali hilo alipiga teke?
Ah, hamna bwana ndugu yangu. Mimi nampenda sana mke wangu, yani siwezi kumsaliti.
Oya mwanangu, asa kwani ukimsaliti atajuaje mzee?
Oya, mimi nahisi kama atajua vile unajua. Alafu nikiwa naye itakuwa kama anajishtukia.
Sema safi sana mwanangu, na moyo wa ajabu. Safi sana, nimeipenda hiyo.
We, usiniambie. Kwa hiyo akakukataa?
Ehe, shoga yangu kanikataa, yani pale mume unaye.
Usiniambie. Au kumtega vizuri.
Shoga yangu, nimefika pale nikajimaliza, yani nimefanya maujanja yangu yote pamoja na yale ya kwako ulionielekeza wewe, lakini wapi? Amegoma.
Akawa anasemaje?
Akawa anasema oh, nampenda mke wangu. Yani alikuwa anaongea kwa kumaanisha haswa.
Jamani, au ile mbinu ya hela hujaitumia?
Nimeitumia shoga yangu, lakini wapi, imegonga mwamba.
Jamani.
Shoga yangu, hautaki kuwa na mashaka tena pale mume umepata.
Binafsi mimi sina mashaka na mume wangu. Naamini KP wangu ananipenda mno na hawezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu.
Sasa kwa nini ulinituma nikamjaribu?
Nilitaka tu kuthibitisha na pia nilitaka nikuthibitishie wewe kuwa mume wangu ananipenda sana. Hivyo ningekwambia kwa mdomo wewe hata usingeniamini.
Haya bwana, watu na waume zenu.
Yeah, umeona eh? Watu na waume zetu mjini. Siku nyingine nitakupa somo shoga yangu jinsi ya kumteka mwanaume ili asichepuke. Sasa sikia shoga yangu, unajua leo tumevunja vikoba. Sijui hata nimwandalie zawadi gani mume wangu.
Mpikie tu chakula kitamu.
Kweli eh? Basi ngoja nimpigie simu nimwambie leo awahi kurudi.
Okay.
Halo mume wangu.
Halo.
Baby, leo nataka uwahi kurudi nyumbani mume wangu kipenzi. Nimeandaa chakula kizuri kwa ajili yako.
Hela umepata wapi mke wangu?
Unajua baby tumevunja vikoba. Hivyo wewe wahi tu kurudi nyumbani.
Sawa mke wangu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu. Oya mzee. Dada yako leo kaniambia ananiandalia mapochopocho ya kufa mtu. Kwa hiyo inabidi nichomoke mapema sana leo.
Sister naye kwenye mambo ya maakuli yuko vizuri mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu, inabidi niwahi kuchomoka, si unajua?
Sema poa, haina noma, ngoja mwenyewe nichomoke. Ila ukifika utamsalimia sister, mwambie Jumapili nitakuja kumcheki basi.
Hamna shida ndugu yangu, haina noma, tutasiliana basi.
Poa basi, haina noma kaka.
Baridi ndugu yangu. Poa poa.
Utawala.
Basi ndio hivyo shoga yangu, mimi na mume wangu siku zote tunaishi maisha ya furaha na amani. Yaani japokuwa hatuna kipato kikubwa, ila tunapendana na kuendana mashallah.
Ya, kikubwa ni upendo shoga yangu. Yaani I wish na mimi nipate mwanaume ambaye atakuwa kama mumeo.
Jamani, utampata tu, wewe endelea kumuomba Mungu.
Inshallah.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, kama nilivyokuambia yani.
Hatari.
Yani
Vipi shoga yangu, mbona upokee simu?
Ni namba mpya, mimi huwaga sipokei.
Wewe, mbona kama namba ya mume wangu?
We,
Pokea.
Hello.
Mambo, mimi ndo yule jamaa wa library uliyenipa namba muda ule.
Oh, niambie.
Mi nimekuelewa. Unajua kiukweli nimetokea kukupenda sana, ila sikutaka kukubali muda ule kwa sababu kulikuwa na mbea pale.
Mbea kivipi jamani? Wewe si uliniambia una mke?
Ndiyo, nilikwambia hivyo kwa sababu kuna jamaa alikuwa pale. Yule ni kaka wa mke wangu, kwa hiyo nisingeweza kukukubalia pale mbele ya shemeji yangu. Ila kiukweli mimi moyo wangu umekuelewa dhahiri kabisa.
Lakini si ni kweli una mke wewe?
Ya, na ila simpendi kihivyo kama jinsi ambavyo moyo wangu umetokea kukupenda wewe. Kwanza hakuzidi uzuri, mtoto na macho angavu kama mbaramwezi inayochomoza alfajiri.
Jamani, kwani mkeo hana?
Atoe wapi? Ana macho kama mvuta bangi. Kwanza wewe licha ya macho tu, hata ako kapua kako kamechongoka vizuri kama Msomali. Ila huyo mke wangu sasa ana lipoli kubwa kama embe tanga. Yaani hiyo pua yako wewe inaingia mara tatu kwake.
Ila kama una mke kwa nini usingetulia na mkeo jamani?
Unajua huwezi kula maharage kila siku, lazima ubadilishe. Siku nyingine unakula nyama. Kwa hiyo mke wangu mmoja tu huyo anachosha bana, unajua.
Jamani, haya mimi nimekubali.
Sawa mpenzi, nakaribia kufika nyumbani hapa, nitakupigia kesho tuzungumze uzuri. Na kama utakuwa na muda tukutane guest house tufahamiane vizuri.
Sawa, hakuna shida baby. Okay. Shoga yangu, umeyakoroga mwenyewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Na mumeo ndo huyo anakuja.
Yaani hata sijui nini cha kufanya.
Au mimi niondoke?
Hapana hapana. Wewe baki hapa hapa. Vipi mume wangu?
Mke wangu, leo umekuja kunipokelea huku huku nje?
Ya, kozi nina habari njema.
Habari gani mke wangu?
Nimekuandalia chakula kizuri.
Wow, chakula gani iko mke wangu?
Najua umechoka kula maharage kila siku. Sasa leo nimekuandalia chakula kipya kipo ndani. Twende ukale.
Mke wangu, alafu huyu hapa dada huyu ana tabia mbaya huyu. Alikuja pale ofisini kwangu akaanza kunitongoza.
Huyo mwenye macho kama mbalamwezi na pua ya Kisomali kwangu zinaingia mara tatu. Mwe.
Mke wangu, mimi naona kwanza ungeniandalia hata chakula nile. Alafu mambo mengine nazungumzika baadaye.
Oh, kuna maharage ambayo unakula mara kwa mara umeachoka, afu kuna nyama. Unataka chakula kipi?
Vyote tu.
Vyote?
Eh.
Nyama, Oya, tumpe vyote.
maharage. Okay.
Niambie baby.
Nikwambie nini kipenzi changu zaidi ya kukumisi tu.
Ah, yani mimi ndo sipati kusema mpenzi. Nimekumisi hadi nahisi nimepungukiwa baadhi ya viungo mwilini mwangu.
Jamani mpenzi, njoo basi. Si tulikubaliana weekend hii utakuja?
Yeah, ni kweli tulikubaliana, ila tatizo ni mke wangu na hizi mvua ndo hawezi kuniruhusu hata kidogo nitoke yani.
Ah, bwana, we fanya vyovyote utakavyofanya ili uje.
Shangazi, ningekuja ila ndo kama hivyo nilivyokuambia, mamlaka ya hali ya hewa hairuhusu raia kutoka ovyo kipindi hiki cha mvua.
Kwa hiyo ina maana ndo unamsikiliza mkeo kiasi hicho?
Sasa nitaipingia vipi serikali mimi?
Haya bana, mimi najua wewe unipendi.
Shangazi nielewe, mimi ningekuja ila tatizo mamlaka. Mamlaka ndio inamiliki raia na mali zake zote, na mamlaka ishakataa, kwa hiyo hakuna namna. Lakini kusema kwamba sikupendi, hapana, nakupenda sana shangazi yangu.
Sawa, uwe na siku njema.
Halo. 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 Halo.
Nini kinaendelea?
Baby. Shangazi anaumwa na watoto wake wote wanaumwa. Si unajua tena hali ya hewa mpenzi.
Oh, ni kweli mme wangu. Hiki kipindi cha mvua kinakujaga na homa kali sana.
Ya, kinakuwa na homa kweli, na pia shangazi aliomba kwamba niende nikamuone maana analalamika kwamba nimemtenga sana.
Jamani baby. Na mvua zote hizi?
Hakuna shida baby, mbona naweza naenda tu tap chap na kurudi.
Ako, mimi sitaki uende. Yaani uondoke na hizi mvua alafu mimi uniache na nani?
Lakini baby pale
Hakuna, mimi sitaki uende. Nimesema hakuna kutoka leo.
Sawa, nimekuelewa, unanifuata fuata nini sasa?
Kwani kuna tatizo mimi kumfuata mume wangu? Ndio nishakufuata sasa.
Halo.
Bana baby, mimi nimekumisi. Nahitaji joto lako.
Unahisi nikikuletea hiko kipima joto ndo utakuwa sawa?
Haswa?
Da, mimi ningekuletea shangazi, ila tatizo ndo hivyo mamlaka.
Usinifanyie hivyo baby, au hujamisi kifua changu?
Mimi nimemisi wajomba zangu wote wawili. Nikifika nichezecheze nao hapo. Mmoja nimshike kwa mkono wa kulia, mwingine nimshike kwa mkono wa kushoto, tushuke zetu bondeni chini kule kwenye maji chumvi. Tupike na mlenda.
Jamani, unazidi kunitamanisha eti ujue. Mtoroke basi mkeo uje.
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Sawa basi, jitahidi mpenzi.
Sawa shangazi. Baby, najua unanimisi na hautamani niondoke kando yako muda na nyakati kama hizi za mvua. Lakini dharura huwa haigongi hodi, unajua.
Najua mume wangu, kwani shangazi anaumwa sana?
No, tena afadhali hata angekuwa anaumwa peke yake, lakini anaumwa yeye pamoja na watoto wake wote. Alafu wewe mpenzi wangu unanizuia mimi kwenda. Wakifariki je?
Baby, mbona umeenda mbali?
Unataka mimi nisemeje wakati unanizuia mimi nisiondoke hapa? Nisiende kumsalimia shangazi yangu?
Mimi sikunyimi mpenzi, ila nakumisi tu kipindi hiki cha baridi, natamani muda wote uwe kando yangu.
Najua, lakini mimi na wewe tunashinda hapa kila siku, tunaonana kila siku, kila itapo leo tupo mimi na wewe. Lakini leo hii shangazi yangu anaumwa, siku moja tu nimekuomba ruhusa niende kumuona, unaninyima. Sawa, tafanyaje?
Bana baby, usiseme hivyo.
Unataka nisemeje sasa?
Basi nimekuruhusu mpenzi.
Wow, kweli baby? Thanks honey.
Ila ukienda usichelewe kurudi.
Na kweli baby, sitachelewa kurudi. Wallahi vile sichelewi.
Okay.
Huyo shangazi anapiga tena.
Kwa hiyo baby, vipi unakuja au?
Ya, nakuja shangazi, nakuja.
Wow, nilikumisi baby. Ukija utafunga bao ngapi leo?
Wewe unataka vidonge vingapi?
Viwili.
Sawa sawa, mimi nitakuletea vidonge vitatu umeze kutwa mara moja.
Una mpango wa kunipa mimba eh?
Hapana, nitatumia mwamvuli, maji hayatapenya.
Sawa baby, I'm waiting for you.
Sawa shangazi.
Bas baby, twende ukaoge haraka, ujiandae kisha uwahi kwa shangazi, usije ukachelewa.
Okay, let's go.
Umependeza.
Thank you baby.
Uwe na safari njema mume wangu.
Asante pia mke wangu. Na ubaki salama pia.
Okay baby, msalimie shangazi.
Sawa, zimefika. Okay, bye.
Okay, nakupenda.
Nakupenda pia baby. Nakuja baby, ndo natoka. Natoka nyumbani sasa hivi.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling does not answer. Please try again later. Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Karibu.
Oh, karibu Shem.
Ah, asante sana. Ah, vipi, huyu Kolo nimemkuta? Maana tangu tumemfumua tano siku ile mpaka leo ananikwepa tu. Huwezi amini, hadi leo sijaonana naye.
Shem bwana, rafiki yako ametoka.
Katoka kajificha.
Hamna bwana, ametoka.
Simu zangu hapokei, ndio maana leo nimekuja moja kwa moja nyumbani kwa sababu najua weekend huwa hatoki.
Oh, basi katoka. Ila jaribu kumpigia simu, maana hata mimi nimempigia kama mara mbili mara tatu hivi naona hapokei.
Ngoja nimpigie kudada deki. Hapokei, anajua balaa lake.
Mpigie tena.
We Kolo, umenikimbia siku zote hizo kwa sababu ya bao tano tu? Ah, usifanye hivyo.
Tulia wewe utopolo, mambo ya tano yashapita. Kwanza usinipigie kelele muda huu, nipo na mtoto mzuri guest napoza machungwa hapa.
Lakini unajua saizi nipo.
Tulia wewe, ongea na shemeji yako hapa, na yeye ni shabiki wa Yanga. Nipo naye nalipiza bao tano, nishapiga bao tatu hadi sasa hivi. Oya, ongea naye huyo hapa.
Hello? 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 Baby, mbona mtu mwenyewe haongei?
Naona unaogopa kuongea na shemeji yako. Basi niache nile raha za dunia mimi baadaye.
Ah, shemu, wacha mimi niwahi mechi.
Mechi gani?
Yanga.
Kwani Yanga wanacheza leo?
Yanga wanacheza na Brazil. Ah, nani Ureno.
Okay Shem, wewe wahi.
Asante.
Kimbia fasta, kutoka nduki we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia.
Karibu. Karibu.
Baby. I just miss you, baby.
Naona umerudi.
Yeah, I'm back, baby.
Vipi, shangazi ya jambo?
Ah, shangazi ya jambo anakusalimia, ila nilimkuta akiwa katika hali mbaya sana. Unajua shangazi anaumwa, baby.
Oh. Kwa ulivyompelekea kile kipima joto tu akakaa sawa.
Yeah, somehow kimesaidia kumweka sawa kidogo.
Oh, na imani hata hivyo vidonge vitatu ulivyompelekea kutwa mara moja vitamsaidia.
Yeah, kwa kweli vitamsaidia mno, baby.
Asi, ongera.
Okay, nimekuletea zawadi, baby.
Asante, na mimi pia nina surprise yako.
Okay, give it to me.
Fumba macho nikupe.
Fumba macho tu? Okay.
Nisubiri nakuja.
Okay. Kwa hiyo nisifungue mpaka uje?
Yes.
Okay. Just waiting for surprise. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hey.
Nisubiri.
Okay. Oh, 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 oh. Raya, surprise bana usijue. Baby, I'm just waiting for surprise. Surprise, I'm just waiting for surprise, for surprise, for surprise. I'm just waiting for surprise, for surprise, for surprise, yeah, yeah. Long time, I need this surprise, I need for surprise, I need for surprise, I need for surprise. Whoa, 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 whoa. Please, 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 babe, give me my gift. Baby. Tayari bado.
Tayari, fungua.
The reason only Roman Reigns does that. He's the only one that can. Much to the chagrin of the commissioner. And his name is John C.
Alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda. Itakuwa huzuni kwa ndugu.
Eneo lenyewe ndo hili hapa. Imagine mumeo yupo humo ndani anachepuka na mwanamke mwingine.
Wewe Sheila wewe, usiniambie hivyo mwenzio, miro inaniuma.
Ndo ujikaze, ndo mwanaume uliomchagua.
Au twende humo ndani.
Shoga yangu. Hili ni eneo la biashara za watu. Muache kwanza mumeo wale uroda, atatoka tu, hawezi kukaa huko milele.
Ehe, niambie shoga yangu, kwa mfano likitoka kwa hilo liji mwanaume nilipe adhabu gani? Maana nimeshalichoka unajua.
Shika hii.
Hii ya nini?
Kakatekate hizo ndude zake ndo zinamfanya naingia humo. Ehe, geti ndo linafunguliwa shoga yangu.
Yaani mke wangu ndo unalala hadi saa hizi?
Sasa nawahi kuamka kufanya nini mpenzi, wakati hela ya matumizi hujaniachia?
Ungeamka ufanye hata maandalizi madogo madogo, mimi naenda kazini nikipiga vimeo vili vitatu, nitakutumia chochote kitu.
Yaani mpaka ukafanye kazi ndio utumie hela ya kula. Ukikosaje?
Siwezi kukosa endapo kama utaniombea mume wako nipate riziki.
Basi nakuombea mume wangu leo kazini upate pesa nyingi.
Amina, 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 amina.
Aya, jiandae uende kazini mpenzi.
Okay baby, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kicheko kitamu.
Unajua kupika? Mapishi yako sio poa.
Vyote vinaandaa kwa ajili yako bebe. Alafu mume wangu, leo jitahidi basi ule, maana mwenzio mimi kila siku naamka asubuhi na kuandalia vitu vizuri kama hivi alafu hata uli.
Usijali mke wangu, leo nitakula kwa ajili yako.
Wow.
Halo? Nakuja muda si mrefu. Ya, nitakupigia.
Yaani mume wangu ndo zako hizo. Yaani kila siku tulikuwa tunakunywa chai, haumalizi na ukimaliza ndo kama hivyo simu haziishi.
Mke wangu, mbona unagubu hivyo? Hizi ni simu za kazi tu na ndo zinazotufanya tunakutana asubuhi kula kama hivi. Kuna watu wengine wanatamani kukutana kula kama hivi, lakini hawapati hiyo nafasi. Kula yao tu ni ya kusuasua.
Hakuna bana mume wangu. Hata mimi ni mkeo, nahitaji muda wako. Sio kila siku wewe uko busy bwana.
Mke wangu, sijui hata nikwambie. Nakuja sasa hivi. Sawa. Baby. Bye. Baadaye basi.
Wewe nenda tu.
Sasa ndo unaniagaje hivyo?
Wewe nenda bana, michepuko yako imeshaanza kukutafuta huko. Wewe si ndio muhimu kuliko mimi. Nenda.
Mke wangu.
Mbona hadi muda huu kimya?
Bado nipo kazini hapa na pambana pambana, bado hakujachangamka, ila nikipata wateja wawili watatu nitakutumia chochote kitu.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Asante na wewe pia. Kuwa na amani baby, nitakutumia tu nikipata.
Poa.
Karibu. Pita, geti liko wazi. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Kwanza kabla ya yote shoga yangu, hakuna chai hapa, maana nasikia njaa sio poa. Yaani upepo kinipuliza kidogo tu Nitazimia.
Chai ipo tele shoga yangu. Yaani naandaga alafu mume wangu hatari.
Leo fanya kunipatie.
Basi tuende ukanywe. Ngoja nikuandalie. Kula chai hapa. Ila mwenzio unajua mimi tabia mume wangu siipendi kabisa.
Shoga yangu, si bora hata wewe unapika alafu mtu ale. Sisi wengine hata hiyo pesa ya kupika chai hatuipati, yaani ni mtihani.
Bora iwe hivyo lakini muwe mnaishi kwa amani.
Kuhusu amani, kwetu ndo penyewe. Yaani mimi na mume wangu tunaishi maisha magumu lakini amani imetawala.
Mimi mwenzio humu ndani yani ni kama vita.
E bana mafundi, habari za saizi?
Safi, habari boss.
Salama kwema?
Poa, vipi kaka? Karibu karibu.
Oh, asante sana. Sasa nina simu yangu hapa ina tatizo la network kupanda na kushuka.
Aha.
Hasa inapelekea muda mwingine nikipigiwa simu na kuwa sipatikani. Sijui unaweza ukanisaidia vipi?
Ah, kuna waya wa network umekatika hapa. Kwa hiyo subiri hapa nikuchomee kama dakika 15 hivi itakuwa tayari.
Dakika 15?
Ah.
Aisee, ni nyingi sana, kuna mahali inabidi niwahi.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
We baki nayo itengeneze, mimi nitaifuata jioni.
Basi sawa, hamna shida.
Okay, baadaye basi.
Ah, chifu, niachie hela kabisa ili ukija wewe unachukua watu unaondoka na simu yako.
Sio nitakupa ukimaliza.
Ah, hamna bana, utaratibu naacha hela kabisa, ukija unakuta simu yako ipo tayari.
Bei gani?
20,000 tu.
Okay, poa.
Basi sawa.
Poa, baadaye.
Ah, jioni utakuta iko poa.
Haina noma fundi.
Ah, poa.
Yaani shoga yangu, kwa hizo tabia za mumeo hizo ni dhahiri kuwa anakuchiti.
We Sheila wewe usiseme hivyo.
Yaani ni lazima atakuwa na wanawake nje huyo.
Wewe, yani mimi natamani ningekuwa kama wewe shoga yangu. Yaani bora mume wangu angekuwa na hela lakini anichiti.
Yaani ujue mimi mwenzio na enjoy sana ujue. Yaani mume wangu mimi hana habari kabisa za wanawake. Yaani yeye yupo busy tu na mambo yake.
Oya, kitu kimekubali wanangu.
Ah, wazungu wamekamata uongo.
Kama kawa, ni afu imekuwa kama zari ujue.
Kiaje?
Jana kuna ule mtoto wa mtaa pili vile nilimtongoza, umeona, nikaomba namba. Akanambia vipi nimcheki WhatsApp. Kama mnavyojua ndugu yenu mimi simu ya WhatsApp sina na kiswaswadu tu hapa. Basi nikajitutumua nikamwambia haina noma, kesho nitakucheki kwa sababu simu yangu kubwa ipo nyumbani. Kumbe simu kubwa sina, simu najua tena.
Eh.
Sasa leo kama zari, jamaa kaja kajileta hapa, analetea simu hii hapa, alafu kaniambia atakuja kuifuata jioni.
Da, sema hilo dodo chini ya mpera ujue.
Ah, umeona eh?
Mm.
Ngoja nianze kuchati naye hapa.
Ah, kwa hiyo leo utamdanganya kuwa una simu ya WhatsApp, alafu kesho na kesho kutwa mwenyewe aje achukue, itakuwaje?
Ah, mi siwe kikambi babu. Nafanya juu chini nimtafune. Leo, kesho, Namwaga chini, si unajua tena.
Ah, kama kawaida yako.
Ah, mimi nalaza viporo babu. Sky na viporo mimi mara moja tu alafu hivi. Umeona? Cheki alivyojaa mwanangu, cheki. Angalia meseji zake. Kaisha. Ona.
Sasa shoga yangu, mimi nitajuaje kama hili mwanaume linanichiti? Maana sina raha. Yaani yeye kila muda tu yuko na simu yake.
Ni rahisi tu mbona shoga yangu. We mwaki kwenye simu yake utakuwa unaona text, calls na location mahali alipo.
Shoga yangu, tatizo mwenzako mimi sijui jinsi ya kuhaki simu ya mtu.
Ni rahisi tu shoga yangu. Twende nikupeleke kwa IT mtaalamu wa hizo kazi.
We, usiniambie. Kumbe kuna watu hapa hapa Tanzania wanaweza kufanya hivyo?
Bo, shoga yangu, mbona upo nyuma nyuma kama matundu ya mkasi wewe? Hayo mambo yanawezekana. Ukipata email yake ya simu tu, bas, mchezo umekwisha. Utaipekua simu yake bila hata kuigusa.
Da, tatizo sasa mimi email ya simu yake sina.
We nawe, kwani hauna hata box la simu yake?
Box lipo.
Ehe, kalilete. Wanaandikaga email kwenye box.
Box ile hapo shoga.
Ehe, email hii hapa shoga yangu. Sasa twende nikupeleke kwa mtaalamu wa IT ukaone uchafu wote wa mume wako.
We. Basi twende, ngoja nikajiandae mara moja nakuja. Okay?
Sasa sikia, tunataka umtrack, hili hapa ni box la simu yake.
Sawa sawa.
Umtrack, tunataka tujue anafanyaga nini kwenye hiyo simu yake, maana kutwa yuko busy na simu.
Sawa. Nimesha hack simu yake.
Ehe.
We, ehe, empe kwa pekee kwenye WhatsApp yake hapo tuone.
Kwenye WhatsApp yake inaonyesha alikuwa na chat na mdada dakika 15 zilizopita.
Walikuwa na chat nini?
Walikuwa wanakubaliana kukutana guest house.
Subhanallah, shoga yangu, mume huna.
Hebu track location, walikubaliana wakutane guest gani? Mtrack hapo.
Location na kutumia WhatsApp. Ukifuatisha hiyo utafika mahali alipo. Nishakutumia tayari.
Asante.
Hey sister. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Hela hujanipa?
Ah, samahani kakaangu, nimepitiwa tu. Hii hapa.
Usijali, naijua hiyo.
Nashukuru.
Hey.
Usiongee sana, usiongee. Yaani huyu mwanaume mimi sijui hata nitamfanyaje. Yaani
Yaani shoga yangu mumeo hariziki, hariziki hata kidogo. Bora hata KP wangu mwenzako ametulia, hana mambo mengi, mashallah.
nina hasira, nina hasira Sheila.
Oh, ndugu wangu tulia, tulia, tulia shoga yangu, yataisha haya. Eneo lenyewe ndo hili hapa. Imagine mumeo yupo humo ndani anachepuka na mwanamke mwingine.
Wewe Sheila wewe, usiniambie hivyo mwenzio mimi roho inaniuma.
Ndio ujikaze, ndo mwanaume uliomchagua.
Au twende humo ndani tukamwasishe fujo.
Shoga yangu, hili ni eneo la biashara za watu. Muache kwanza mumeo ale uroda, atatoka tu, hawezi kukaa huko milele.
Ehe, niambie shoga yangu, kwa mfano likitoka kwa hilo liji mwanaume nilipe adhabu gani? Maana nimeshalichoka unajua.
Shika hii.
Hii ya nini?
Kakatekate hizo ndude zake ndo zinamfanya anaingia humo. Ehe, geti ndo linafunguliwa shoga yangu.
Mume wangu! Shoga yangu, jikaze.
Siwezi.
Jikaze rafiki yangu. Wanaume ndivyo walivyo, sawa? Jikaze. Ona shoga yangu, unasikia? Shika hii.
Huo mkasi ni wa nini?
Kakatekate zile ndude zake, maana ndo zinasababisha mpaka anaingia mule. Shika. You can do it.